Mwanadamu akitotumia akili yake vizuri, kwa sababu Mwenyezi Mungu amemtaka mwanadamu atumie akili. Katika jamii zetu, hasa wanaume wamekuwa wana tabia ya kuacha, anaoa hapa anaacha, anaoa hapa anaacha. Sasa angalia kutotumia akili yule mwanadamu, namna anavyokwenda kufanya makosa makubwa katika maisha yake. Yeye amemwacha mke huku kwa sababu kuna watoto, au amemwacha na watoto wake watatu kule, kisha ameenda kumwoa mke mwingine, ana watoto wa mtu mwingine, sio wake. Akaenda kulea watoto wa mtu mwingine, akawalipia mafizi, akawapa chakula, akawanunulia nguo, na wale wake aliowazaa wakawa wanatayarika, hawana fees, hawana masomo, hawana chakula. Sasa kama wewe ulitumia akili, sababu kama kuna shida hata huko ulipokwenda, si kwamba yule amekuwa malaika, naye pia atakuwa ana mapungufu. Sasa wewe umekimbia mapungufu yale kujiwekea adhabu mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu wewe ni masul na utakwenda kuulizwa kwa kosa hili uliofanya, kuwadhulumu wale watoto, kwa sababu hii ni dhulma. Hata kama umemwacha mama yao, okay, wewe umemwacha mama yao, hakuna talaka ya watoto. Ndio mimi saa zote huwa nikiuliza, je, hawa watoto wana talaka? Utakuja mama anakuja, shekhe, mtoto wangu hana fees, angalia namna. Namuuliza swali, baba amekufa, hakuna wajomba, hakuna maami? Anaambia la, baba yuko kutoka aniache, aliniachia akiwa ananyonya, hamjui kwa chochote. Sasa angalia, mimi huwauliza talaka yako wewe kuwa umeachwa, naiona iko kwenye vitabu, lakini talaka ya watoto hakuna jamaa, hakuna talaka ya watoto. Kwa hivyo ni wajibu wako wewe utumie akili, si akili hiyo kwenda kulea watoto wa watu wengine ambaye ni majukumu. Kuna mtu ambaye ni masuli kule, ambaye yeye alikuwa anataka kuyafanya majukumu yale, yule ameacha majukumu yake, wewe unakwenda kuyabeba, na majukumu yako wewe umeyaacha kwa watoto wako uliowazaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe tanabuh, atupe na akili katika kurekebisha kosa hili. Hili ni kosa lipo sana na nilaumiza mujtama na kuwafanya wale watoto wawe mayatima hali wewe uko hai. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.